One, two, three.
Hey guys, hope you're doing great. You're right at ETA Awards and we have Kasolo Steven and Meshak Mwengei.
Mwengei. Yes.
They're looking so amazing kama kawaida.
We appreciate.
Nataka tupige story na watu tujue wako aje, how is the feeling first of all. Kasolo amepata the first award kama kawaida, kuna zingine mingi zinakuja. Saseni, we sawa?
We are good.
Ni sawa,
We sawa.
Mesh, uko sawa?
tuko fiti kabisa.
Tunataka tujue how is the feeling right now Kasolo. Wewe umezoea hizi awards, si mara ya kwanza.
It is something that I'm used to, but I want to thank God because it's an honor to be recognized as the inaitwa niwasomee
Yeah. Yeah.
Most outstanding.
Most outstanding artist Steven Kasolo.
the most outstanding artist. Yes, we thank God. It is not by my powers, ni neema ya God. Na maana si kwa wenye wamenichukulia award, ni washukuru my manager and our brother Meshak Mwengei na kijana wetu Bwana Masekete.
Yeah.
He's our chairman by the way.
Yeah.
In Ukambani ndiye anasimamia wanamuziki wote.
Yeah.
So we thank God for him and thank you so much for the support he has been giving us.
Yeah.
Yeah.
Mr. Sherman, how are you?
I'm good.
Tuambie kitu. How is the feeling?
Unajua Kasolo akiwa nayo tuko nayo, na he was the first to get the award.
Uko nayo. Yeah.
Yeah.
Alikuwa ndiye mtu wa kwanza na hakuwa amefika tukamchukulia.
Yeah.
And hii inaonyesha Kasolo is very strong in gospel. Ni artist mwenye atingiki, mwenye ako na base, na tunashukuru kwa sababu ameyapita na ameshinda. Kwa hivyo kupata hii kikombe ama hii award inamaanisha ni mtu mwenye, ni mwimbaji mwenye Ukambani, na si Ukambani, Kasolo is East Africa.
Award.
Yeah, East Africa.
Kwa sababu tuko hapa, hii ETA Award nimeona imeleta watu wote Kenya, kila kaunti iko hapa na kila mtu anataka kupigwa picha na Kasolo. Kwa hivyo yeye si Ukambani peke yake, sio Kitui, Machakos, Makueni, unajua ako kila mahali.
Mimi imagine nilikuwa Western Matanga, nilishangaa sana kila mtu anajua Kasolo. Trudy tunakuonaga na Kasolo ukifanya interview niko like, wait, you guys know Kasolo.
Usitembee na Kasolo town, usitembee na Kasolo town ya Nairobi pale.
Shago. Hata na na ushago wenye hawana simu.
Mkitembea kila mtu hata Makikuyu Kasolo, Kasolo kila mahali Kasolo. So Kasolo amebarikiwa na tumeshukuru sana kwa kuwa amepata hii, na Wakamba na Wakenya waendelee kumsupport kabisa, waendelee kumsupport. Yeah.
Kasolo tunaelewa it's not by own understanding ama by own sijui ni put aje, ni by God's grace.
Sure.
Kitu kikubwa maybe unaweza ambia wasanii wengine because you are one of the good example that we look up to, tunaangalianga how you are, how you carry yourself, venye uko mpaka kimuziki top notch. Ukitoa muziki iko fiti. What can you tell other artists?
My advice to all other ministers, love God, pray and work hard. Hizo vitu tatu, penda Mungu, omba na utie bidii katika maisha, utafanikiwa. And be consistent. Inaitwa consistency. Consist, uimbe, uimbe, usichoke. Ukiimba katinge, imba kengine hivyo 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 hivyo. Then God anajua.
Yeah.
Yeah.
And recently you had an event yenye ilikuwa poa sana, people came through for you. Hiyo ilikufunza nini? Maybe can you tell us how it was?
For one, event yangu tuliorganize na Mesha.
Yeah. Mesha.
Na vile watu walikuja na wakanisupport, I can just say Yesu ni Bwana na watu wananipenda. Hiyo ni ishara ya kwamba upendo
Event yako kuna watu walisoma somo kubwa sana, kwa sababu ile quality ya watu yenye uko nayo ni watu wako na akili, watu wako na heshima zao.
kwa sana kwa heshima zao.
Na mimi nilikuwa mtu wa mkono ile siku, na nilichukua heshimiwa pale nje business class, nikachoka.
Very true.
Unatafuta mpaka kukajaa pale mbele, watu wana mahali ya kukaa, watu wana heshima, watu wengi sana.
Na ulitumwa na watu wengi.
So kuna kitu iliniambia, kuna jamaa mmoja anaitwa MC Keke.
Keke.
Keke alinikaribia akaniambia watu wajui Kasolo and value ya Kasolo.
Sure.
Huyu jamaa ni mkubwa na huyu mtu ako na watu wako behind him, watu wa maana sana.
We thank God. Him, very true.
So event yako ilifunza watu wengi kitu ya maana kuwa Kasolo si Kasolo tu.
Sana.
Kasolo ni mtu anaishi na watu wako na heshima zao, na hiyo kila mtu aangalie, uangalie ni following gani unatafuta.
Kwa heshima zao. Very true.
Unajua unaweza kuwa tu uko kwa kila mtu but unafuta hauna quality people.
Hauna quality people.
So tukiishi kwa heshima tutapata watu wako na watu wanajiheshimu.
Very true.
So Meshak, ni kitu gani umelearn kwa Kasolo?
Mimi Kasolo namheshimu sana kwa sababu Kasolo amekaa kwa hii industry sana, na Kasolo amepigwa sana na yeye atigikangi na amesimama. Kuna wengine alikuwa nao wamekaa kando, wameacha gospel. Kuna wengine wako kwa gospel na wako kwa gospel, but Kasolo amesimama. Kwa hivyo nimesoma Kwa hii industry it's not easy. Safari si easy na lazima ukuwe firm na ujue mahali unaelekea na uombe. Kasolo ni muombaji kabisa. So Kasolo amenifunza mengi.
So maybe tukaribia kumaliza, tukimaliza the last question. Hapo kwa mtandao kuna na mambo mingi. Ni nini hukusaidia ku overcome hizi vitu zote? Kwa backlash ziko, trolls ziko. Hauwezi amaliza wiki kama mtu hajakuguzia, hajakuongelelea, but wewe bado unazidi kuendelea. You don't care about what people talk about you. Ni nini hukusaidia ku overcome hizi vitu zote?
Okay, grace of God. Neema ya Mungu inanifanya nishinde hizi vita. Neema ya Mungu inanitetea na inanitia moyo. Na Biblia inasema ya kwamba wanaomjua Mungu wao wana ujasiri. Ukimjua Mungu wako, hata ukifanyiwa nini, unajua there is God in heaven. So you just let it be na unaambia Mungu let it go. Na hiyo ndio inafanya nishinde. Na pia kujua ya kwamba I have strong people behind me, like my brother. I have so many supporters in Ukambani, including leaders, political leaders in Ukambani. They have been there for me. So that is something that gives me strength to go beyond what people can see. Ni kitu ya kunirudisha chini. Yes.
Before ni saa watu wamekuwa wakirequest if you can vie for an MP. Achana na MCA yuko chini kwako, MP.
Yeah. God's timing. Wakati wa Mungu ukifika ni sawa. But I don't want to conclude because sababu ya mipango ya Mungu. Kama Mungu alisema siku moja nitakuwa mbunge, ni sawa. Kama alisema nitakuwa MCA, ni sawa. Let's give God time to work on it. Yes.
Meshack, your last word tukimaliza, na pia Kasolo ataongelesha mafans wenye wame come to
Before amalize, I have one question to the both of you. Meshack, Minister Kasolo anasema you are the chairman wa Ukambani. What is that? What are you doing with Kasolo that other artists should see you? Juu nasikia hapo unamwongelelea ni mtu umejua sana, mtu umeaminia sana when it comes to gospel singing. Na pia kuna gospel singers wengine Ukambani. What would you tell them to what should they steal? Waimbe nini kutoka kwa Kasolo? Na pia Kasolo to the gospel artists wenye wanaona it's hard. Wengi wanaona ni ngumu sana. You as a minister, tumesikiza ngoma zako zimetubless sana. What would you tell them? And one secret thing that you do in your life so that you can keep on preaching this gospel of God.
One, waimbaji wa Ukambani, they should learn from Kasolo. One, they should be focused. Kasolo is very focused. Na Kasolo everything, hata ukiamua kumwattack kwake ni advantage.
Very true.
Wakati umefikiria utamaliza Kasolo, hiyo kwake hiyo ni inaitangwa nini?
Maliza. Unamuinua.
Inaitangwa ni kupanda ngazi, inampatia mileage.
Kupatia mileage.
Anatumia hiyo opportunity aongeze followers, aongeze views. Kwa hivyo yeye hakuna siku Kasolo utampata asema ataenda studio. Ataingia studio wakati mambo ni magumu. Wao akianza kusema nimeumia roho, nimefanya nini, Kasolo saa hiyo ndiye ameanza kutafuta kwa nini ako nini inamkula na nini inamsumbua, ni nani anamkula anamsumbua, hiyo anaitumia. Kwa hivyo waimbaji wa Ukambani wakuwe focused, wakuwe determined na kitu chenye wanafanya na wasichoke, wasichoke, let them work hard. Na kitu kingine naambia waimbaji wa Ukambani, let them be peaceful. Kasolo kama ujui, Kasolo hachokozagi mtu. Vile tu Kasolo ako na a lot of, unajua ukiwa na following kubwa, bado watu wa negative energy wanakuanga wengi
Watakuwa wengi.
Wengi sana.
na wanasaidia, wasichoke. Hao watu wa negative energy ukifikiria inamvuta nyuma, wanakimbia kuona mtu wa negative energy anasema nini. The moment unaongelea Kasolo unamuinua. That's one thing I know. The moment mimi niliangalia hapo hapo kitambo, Bahati na Willy Paul waliinuka tu kwa sababu walikuwa sikizani. Kuna Kasolo, I mean, Willy Paul alikuwa na wake, Bahati alikuwa na wale walikuwa wanafuata. So in the process ya nyinyi kwenda kukimbia kuangalia, these guys came up na sasa hivi wameinua kila mtu, hata walianza na wakapumzika na kila mtu akatulia. Kwa hivyo the moment mtu anaamka aenda akapige Kasolo kichwa, unamuinua tu, hakuna kitu juu Kasolo ako na watu na ana follow ndiye ako na ile following kubwa sana.
Na favor.
I think East Africa ako namba 2 3 kwa following yenye ako nayo. So the moment wewe unafikiria kale kasako kako una influence atamuumiza roho, haimuumizi roho. Kuna wengine wanamhurumia, wanasimama na yeye kwa sababu huyu si Kasolo tu, is a man of God mwenye ako na favor zake na ana neema kubwa sana.
Na neema kubwa sana. Thank God.
Leo kuna mtu aliniambia Kasolo Ajijuangi, is a big person. Kwa hivyo at the end of the day, waimbaji wa Ukambani, work hard, be determined, mind your business.
Sure.
And he's selfless.
Very true.
Selfless, I know.
Yeah. So mimi sina mambo mengi. What I can say, God has sustained me for more than 15 years in the industry. During Groove Awards, I could win. Awards zote zikija Kenya, utanipata tu ndani. So I want to thank God. Sio nguvu yangu, na vile Mesha amesema, tuseme watu wengine ni neema ya Mungu tu. Alafu kukaa na watu vizuri kama vile ni kukaa tu na watu poa tu na Mungu tu. Na watu wananielewa. Kuna wale wananielewa, huyu anajua hata nikikosea ananitanga, ananiambia hapo umekosa. So Mungu amenipa hiyo neema ya kueleweka na marafiki zangu. Hawanichukulii negative sana. So wasanii wajitie moyo, wa work hard na wampende Mungu. Ukipenda Mungu, hata kama uko na upungufu, Mungu ataufunika. Na God will keep on blessing you. Watu wataona mapungufu yako, lakini mbingu inaona vile itakusaidia kwenda mbele. So I'm not perfect, but by the grace of God, I have attained what I've been praying for. Yes.
Wale fans wanaona they can't make it. As for you, you are a living testimony. Just
If you are there watching me and you feel like you are giving up, please don't. Don't give up, because when you analyze my life history, I have come from very far. And if God has brought me to this far, be encouraged. You're going to make it in Jesus' mighty name. Yeah.
Amen, amen. Thank you so much, Kasolo, and all the best. Congratulations once more. Mesha, congratulations too kwa kushikilia Kamba Artists. They are my very good friend and thank you for supporting me as well.
Award yangu inakuja, mstoke hapa.
Yeah.
Yangu inakuja,
Tuko hapa sisi.
Tunangoja award yake.
mstoke hapa.
Yeah. And Meshach will be having a very, very mega launch of his foundation.
Sawa sawa.
He has a foundation by the name,
Yes. Meshach Foundation, I mean Mwenge Foundation yenye tutakuwa nayo 9 November, Syokimau, Galas Garden.
yeah, Mwenge Foundation.
Kuja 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 hapa.
Itana chairman.
Chairman kuja.
Chama.
Chairman kuja hapa.
Vice Chairman.
Itana chairman.
Chairman kuja hapa. Chairman kuja hapa.
Gachagua. Mai Gachagua.
So, sikiza.
Tulikuwa tumemaliza
9 9 9, ngoja kwanza.
Ati mlikuwa mmemaliza. Mumemaliza wakati ambapo vigogo wa Ukambani hawajakamilika.
Ngoja. Ngoja kwanza, ngoja malizia. 9 tutakuwa wapi?
Tarehe 9 mwezi wa 11 tutakuwa pale kwa launch ya My Vice.
launch ya chairman. Chairman.
Lakini zote kwa chairman.
Wewe ndio chairman.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza announce hiyo kitu.
Pangwa tena.
Mshikie hapa, lazima mshikie.
Ikia bana.
Kita hiyo.
Huyu ni mdogo wangu.
Aya.
Ni vice chairman.
So wewe ndio chairman.
Kura zikapigwa tuka repeat. Unless anataka kuanguka tena. Naelewa.
Haya, tarehe 9 tuko wapi?
Haya,
9.
Tarehe 9 mwezi wa 11 tutakuwa tuna launch.
Yes. Yes.
Kifufua.
Hey.
Maana atakuwa anafufua wale wako karibu.
Oh,
Yes. Hey.
Ni kifufua wafu.
Yes.
Okay, sawa sawa.
Ni launch ya we are launching Mwenge Foundation.
Yes.
Na imedhaminiwa na watu wengi. Amekuwa akisaidia kando na sasa hivi tunailaunch upya, amekuwa akisaidia hata wagonjwa tayari.
Yes.
It's okay.
Hivyo. Ako sawa.
Ona Randego
Endelea, endelea, endelea.
Tulikuwa tumemalizia.
Endelea, endelea.
mume alani.
Endelea, endelea.
Tumemaliza.
So tutakuwa tuna launch tarehe 9 mwezi wa 11 na sisi ndio tumeshinda.
Mesha akakaribu kuitwa nani?
Umeona nimeshinda? Sisi ndio washindi.
Nyinyi ndio mshinda na mnashinda, mnashinda.
Sisi ndio tunakohoa Ukambani.
Wakamba tuko sawa.
Tumeshinda.
Tumeshinda.
Mimi na babangu.
Ah, yangu inakuja nyamaza.
Wamesema tumeiba kura.
Kuwa patient. Kuwa patient wewe.
Wamesema tumeiba.
Hata wao waibe.
Wewe onyesha kikombe. Yeye, mimi ndio wa pili kuongoza na vikombe, wewe unailika na itatu.
Lakini watu ona,
Uwe na dhanda tonye ni na itatu.
Oh, ndio leo.
I think nitauliza hii swali mkiwa pamoja leo. Do you relate?
Ai, this is my son.
Kasolo na Masekete.
Tunapendana.
This is my son.
You, your voice.
Tunapendana.
Unajua volume 1 yangu ndio alidance. Sasa Mungu akampa neema, unaona vile kana nawiri sasa.
Na sauti zinafanana, character.
Mimi sio tuktuk. Unaelewa? Mimi sio mpiga mbwembwe. Unaelewa? Tukipiga mbwembwe tunapiga mbwembwe ambazo zina akili.
Zika
Yaani watu walio na hela hawaropoki ropoki bwana.
au
Yaani wanaoropokwa kule bwana maskini wale.
Wasanii wa Ukambani mmetake over Kenya mzima, Masekete mmetake over kila mahali.
Wanatafuta chakula.
Kila mahali.
Ndio sababu nimekwambia last time tunataka nianze kuimba Kiswahili kama Kasolo. Ukambani
So umelearn kutoka kwa Kasolo. Umelearn kitu.
Poleni.
tuachie Mdhudhus na mtu wa Ignatius na mtu wa Ididias.
Mesha.
Ai, tumalize interview jamani.
Tumwachie Ukambani.
Sawa, wacha tuache Kasolo na Mama Meshack waende.
Thank you. Baki na Masekete.
Unanitaka?
Umalizie, umalizie, utuambie award una feel vipi jamani?
Trudi, unanitaka?
Umefurahi sana.
Na feel poa, na feel bwede bwede, na feel yani henyo henyo, na feel yani Kikamba tunaitanga usidia valida. Na feel yani raha sana. Dada uncheka wewe.
Anafurahi kukusikia jamani. Unajua wewe ni mcheshi.
Jamani, sio niliwaambia nikishinda nitawaletea.
Yeah, like we want to see it.
Ndo hii.
Tunataka tu Gospel Artist of the Year. Wow. Hey, hii ulisema award una dedicate kwa nani?
My sister mwenye ako admitted at Kenyatta Hospital.
Yeah.
Nimeomba hizi kura na kilio sana nikiwa na stress nini, siku hata najua kama nitashinda, lakini Mwenyezi Mungu ni mwaminifu, amenipa siku ya leo. So nashukuru Mungu.
So, what should you expect now? Now that you have the award, this is the biggest male artist of the year.
Hey, hey!
It's the biggest award.
Hey, hey, hey! Yaani hii mwende mkate mrushe, yaani ikatwe irushwe, kama ni kuzumu mzumu. Hiki ni kikombe cha tano kupata mwaka huu.
Tano.
Nimepata ile ya YouTube 100,000 subscribers recognition, silver button niko nayo kwa nyumba. Kwa hivyo nikipata hii zimekuwa vikombe vitano. Sasa hii maana wanasemanga mcheza kwao hutuzwa. Hivyo vikombe vyote na vibeba kuanzia next week Monday, na nizurure Machakos yote, kila ofisi nitakuwa naingia, maana mcheza kwao hutuzwa. Naanza kwa gavana wangu Madam Wavinya Ndeti, nakuletea hizo vikombe vikiwa vitano, tupigwe picha na unituze.
Minya.
Niende kwa deputy governor, tupigwe picha na unituze. Niende kwa MP, tupigwe picha na unipe bahasha. Nitoke hapo niende kwa MCA, tupigwe picha, bahasha. Yaani kuanzia next week ni bahasha, bahasha, bahasha.
Wewe utaomoka. Bahasha kila mahali.
Mkiniona ni bahasha, bahasha. Naanza kwa waheshimiwa. Kwa sababu gani? Ndio wa recognize that talent from Machakos County, mtu ambaye ameshinda vikombe kama vitano. Yeah.
Jackson, congratulations. I'm so proud of you.
Thank you so much.
We ni mtu nakwanga always happy. Yaani sijawahi kuona kama umekasirika.
Huwa sikasiriki.
That is the good thing that I've learned about you. You are humble. Na God aendelee kukuinua each and every day.
Amen. Asanteni sana wenye mlivote. Asante sana msupa wangu, my KDQ, my babies KDQ, the lucky one, the mashidia shidia, mama wa watoto wangu.
Hey. Hey. Ehe. Ehe.
Jamani, Mungu anijalie nikutie mimba tena.
Oh, hapana, stop.
Mbona kuzaa raha, kuitwa baba raha, kuitwa baba raha.
Jamani tena. Haya.
Mimi baba wa mtoto jamani, pale anaitwa Jalen, angalau tuongeze kengine kanaitwa Ma JJ, kwangu ni JE. J E J E, anaitwa Jalen Eliano.
Chanel. Ehe.
Mwingine akija tumuite J na alafu imalizie na E.
Ehe.
Watu walio na mpango, mpange kule na mpange huko na mpange huko.
Hey. We are sorry. Sawa sawa, asante sana.
Thank you.
You're welcome.